Mwalimu mmoja wa shule ya sekondari msingi katika kaunti ya Nyamira anauguza majeraha hospitalini baada ya kudaiwa kushambuliwa na mwalimu mkuu kwa sababu ya kuchelewa shuleni. Vincent Onyancha ambaye ni mwalimu katika shule ya msingi ya Nyanchoka, eneo bunge la Mugirango Kaskazini, anadaiwa kupigwa na mwalimu mkuu alipokuwa darasani na wanafunzi wake. Viongozi wa muungano wa walimu KUPPET katika eneo hilo wameshutumu vikali tukio hilo na kuitaka tume ya kuajiri walimu nchini TSC kumchukulia hatua za kisheria mwalimu mkuu, la sivyo walimu wote Nyamira watasusia kazi na kufanya maandamano. Mkurugenzi wa TSC kaunti ya Nyamira Eric Magak amethibitisha kupokea taarifa hiyo na uchunguzi umeanza.
Ilikuwa on Friday, nikaenda shuleni kama nimechelewa kidogo. Kufika pale, nikaingia darasani grade ya 8, nikaanza kufundisha. All of a sudden, nikasikia slap zikiniangukia. Kwenda kuangalia nikapata ni head teacher.
We are shocked that in the 21st century, a head teacher can assault a teacher while teaching.
No one is under any circumstances is allowed to assault a teacher or any other human being. As a union, on behalf of our teachers across the county, we are demanding that the Teacher Service Commission immediately relieves that head teacher his responsibility from that school.